Ukubwa tumeutoa wapi bwana? Sio wa kawaida tu. Watu wanaona wakubwa sana lakini sio wa kawaida.
Picha zile nyingi sana zile watu wanaomba.
Na watu zimewachoma kama pasi. Wengine wameumia kama sindano. Picha zile za kusafiri na msemaji na nini, mambo mengi imewachoma sana ile.
Kwanza nataka kufahamu hali zenu kwa ujumla.
Bana, fresh fire moto yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumeingia Kagera salama bila tatizo la aina yoyote. Safari yetu ilikuwa ni nzuri, na isitoshe leo tuliamka asubuhi na mapema, tuliamka na hali ya mvua ya manyunyu manyunyu, ilipofika mchana mchana ikawa imekata. Kwa hiyo habari nilizozipata kambini kwangu kuko sawa sawa, wachezaji wako sawa sawa, kwa hiyo pasi na shaka na yote. Nachoambia tu wana Simba Afrika nzima, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, tumweke Mungu mbele, Mungu wetu, muumba mbingu na nchi. Ndugu yao nikiwa kama balozi wa Grand Care, nipo kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Simba Sports. Target yetu ni point 9 kanda ya Ziwa, 3 tushapata, bado 6 ndo tupo hapa Kagera. Kwa hiyo yote kwa yote, Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anajua kesho yetu. Nategemea kwa dua zetu, kwa wana Simba wote, kwa kumtegemea Mungu wetu tutapata matokeo ambayo hayana longolongo ya aina yoyote. Azulumiwe mtu, aonewe mtu, agombeshwe mtu. Mungu atatupa matokeo mazuri pasi na shaka. Kama target yetu ile ile, goli za kutosha, basi kakaangu.
Simba ni timu ambayo inaongoza kushinda magoli mengi kwenye viwanja vya ugenini. Leo mnayaona magoli mengi hapa Kaitaba?
Yani sie toka tumekuja uzuri, hata interview za mwanzo kabla hatujacheza na Geita tulikuwa tulishasema kwenye interview zangu mimi nilisema kabisa tumekuja huku kuchukua pointi 9, lakini sio 9 peke yake pointi. Tunataka tuchukue pointi 9 na magoli yazidi 10. Yani hatutakiwi tuchukue pointi 9 au magoli kutoa 7.
Nimekumbuka uliniambia
Unakumbuka eh? Kwa hiyo tunataka tuchukue pointi 9 na magoli yazidi 10. Sisi hatuwezi kufanya ile nombe nombe, oya oya kama watu wengine, hapana.
nombe nombe ni nini Mzaramo?
Nombe nombe kidogo kidogo ile una njunga njunga. Sijui Kiswahili halisi utakitaja kunjunga njunga. Sio watu wa kunjunga njunga. Ehe, ndio maana umeona tukimkamata mtu tunapiga kama ngoma. Ile habari iliyotokea Mwanza ile tumetoa tishio kwa mwingine, hawa watoto wengine. Umeona, kwa watoto wengine. Kama unahamisha kupeleka kwenye shamba la mpunga, yale yamo. Kwa sababu unaamini kwamba wanayakwepa kwa Mkapa, yale mengi, biriani itatembea. Lakini sasa hivi tokea tulianza ile kwenye mechi za kimataifa kuwafunga watu kwao na kuwafunga kwa Mkapa. Si tulikuwa kwa Mkapa peke yake? Huko tuna draw au tunafungwa. Sasa tokea tumeanza unafunga timu ya kimataifa huko na huku. Na sasa hivi tumeanza kampani ya kupiga nyingi pia huko. Kwa hiyo yule kashapiga, nadhani KMC sasa hivi aliyomtuma apeleke pale, sasa hivi nadhani yeye mwenyewe anamlani. Kwa nini ulile, kwa nini hapa? Mbona hawa wanatoa macho sana? Juma Mgunda, Guardiola mnene, ye viwanja vile anavijua vizuri. Umeona? Kwa hiyo anajua pira gani la kupiga pale. Kama huku tumetaka tupige pira gani ndugu yangu?
Hapa Kaitaba tutapiga pira senene pasi na shaka, na ndio pira senene pasi Zuchu kakaangu.
Kumbi kumbi umesahau. Pira senene, pira kumbi kumbi. Umeona? Lakini pamoja na pira senene, pira kumbi kumbi, lakini kutakuwa na mashuti mua. Pape Ousmane Sakho.
Mashuti mua.
Mashuti mua yaliyonyooka, hayapindi, hayapai, yananyoka kama mua. Umeona? Superb kwenye hili. Kwa hiyo mtu kama Pape Ousmane Sakho anatakiwa sasa hivi makipa waanze kumuogopa kwa sababu kaanza kampeni ya kuwagosha makipa viuno. Kwa hiyo wakitaka kung'ang'aniza basi watavunjika viuno.
Tuzungumze kuhusu swala la ufungaji bora kidogo. Moses Phiri amefikia idadi ya magoli 10.
Yes, sahihi.
Fiston Mayele mpaka sasa hivi ana magoli 13 hivi. Moses Phiri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Geita hajafunga, si ndivyo? Amekwamia kwenye magoli 10 pale. Unafikiri Fiston Mayele msimu huu atakwenda akimaliza top scorer?
Labda nikwambie tu hapo hapo kabla hatujaenda pembeni, hatujaenda mbali sana. Hapo awali nyuma kidogo, Moses Phiri aliaso ndani ya mechi 3 hajafunga. Umeona? Lakini Fiston Kalala Mayele alikuwa amefikisha goli 10, alafu Moses Phiri akiwa na goli 7.
Mpaka wanasimba wakakaa, mbona upepo umekata kwa huyu mtu? Anakosa, anakosa. Lakini akaja ndani ya mechi mbili akatia goli tatu, tukamkamata kwenye 10. Kwa hiyo hapa baskeli ya miti ikitangulia unaiacha tu.
Baiskeli ya miti ni ipi?
Ikitangulia inajulikana. Baskeli ya miti si Fiston Mayele. Au umesahau alikuwa anapigana na mtoto mdogo tu huyu. Lakini mwisho wa siku akawekwa tena nyuma. Watu wakaanza TFF, TFF. TFF anazuia mtu kufunga magoli. Aje anaruhusu mpole kufunga magoli. Sasa sisi hatuko kama wenzetu wale wako bwina umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Yaani sisi tuko sahihi. Ukiuzungumzia mpira basi unatakiwa unyoke. Wewe kama ukuwa mfungaji bora huwezi hata siku moja ukasema TFF wamempendelea yule. Wamempendelea, je, wa kwenu alizidi magoli alafu yule akapewa na magoli yake pungufu? Hapana. Yule kafunga magoli ya halali kabisa na huyu wa kwako kafunga lakini hayakutimia. Kwa hiyo yule alionani kainuka. Kwa hiyo sisi hatuko kule, na siku zote tunasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Leo nakwambia hawa jamaa Kagera tunasema kabisa, Mzalamu Kalonga, Paraga Ndenga, Mwali Kadireka. Kichwa cha mwali leo ndege atakila.
Meki anasema amejipanga kupambania alama tatu. Jana wakati anazungumza na waandishi wa habari alituambia hivyo. Kwa namna ambavyo Kagera Sugar inacheza kwenye michezo yake 8 tangia Meki amekuja Kagera, amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga tena.
Nimeangalia makocha wengi kasoro Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera ni kwa ajili ya mapenzi alionayo kwa Yanga, kwa sababu alidiriki kusema hata anapenda Yanga kuliko mke wake. Sawa sawa, kama unakumbuka mechi, na hamna kocha anayosema sipambanii pointi tatu. Kila kocha kwenye mechi atakwambia anapambania pointi tatu. Lakini nilimwona Mwinyi Zahera juzi anasema tutafungwa, anasema kwa sababu Yanga iko juu na nini na nini, ndo huyo tu mmoja. Kwa hiyo kama yeye Mecky Maxime akisema hiyo ni sawa, kwa sababu hamna kocha anayosema naenda kufungwa. Alisema Mwinyi Zahera tu peke yake naenda kufungwa, lakini hawezi kusema sipambanii pointi tatu. Na hata yule kocha wa Geita alisema pia naye Minziro alisema anapambania pointi tatu. Na hata yule mwingine alifikia hatua mpaka kukufuru Mungu, maana alikufuru Mungu, msemaji wa Geita. Unakumbuka alisema Chama hajui kupiga chenga.
Alikufuru Mungu.
Ndo kumkufuru Mungu. Ukisema Chama watu watakupiga, watakutukana. Chama hajui kupiga chenga. Chenga yake ni aina moja tu, kama anapiga anafinya. Sasa pale akawapiga watu matobo, akawa tena anaenda pale pale kwa kocha anapiga, yani anafanya anavyotaka. Umeona goli alofunga Clatous Chota Chama, hakuna mchambuzi asiokuwa analiangalia umakini ule alioufanya na mwisho kupata ile nafasi na kufunga. Ukikaa ukiangalia ile, hakuna timu yoyote hamna, kwa sababu umemuona mpira kauanzisha yeye, akaachia mpira, akasogea, mpira umekuja kwa Moses Phiri, kaja nyuma, umekuja akapata akili kichwani mwake. Akili wa Kongo anasema mayele, sio? Akapata akili kichwani mwake, Mayele.
Wakongo wanasema akili?
Si ndio wanavyosema? Mayele maana yake Kikongomani.
Kikongo yani
Nasikiaga wanasema mayele. Akili ikiwa mbovu, ikiwa nzima, lakini akili mayele. Ukamwona akauachia ule mpira umekuja nyuma, lakini akasogea kwenye nafasi. Alivyopewa pale ukamwona Kevin Yondani anapania, kaja kumfuata Chama. Huwezi kumkaba kama unakimbiza mwizi. Ukimkaba umkabe kwa akili. Ukija na miguvu yako anakupisha. Ukaona kamleta huku, kajia huku, mwisho wa siku kaja kulia akaupitisha pale pale kwenye tobo lake, kipa kaenda kule Msongola, mpira unapita huku. Baadaye ukaona ya Musa, Kevin Yondani anamlaumu goalkeeper, wewe ndio kosa lako, wakati mpira umepita kwenye tobo lake. Makubwa haya, hii ni Simba hii blaza. Sio timu yoyote, ni Simba inakupa raha sana sana. Wapi huku?
Bukoba.
Bukoba. Lakini tulianza wapi? Tulikutana.
Mwanza.
Tumekuja hapa wapi?
Bukoba.
Tukitoka Bukoba tunaenda wapi?
Mwanza.
Ndo Simba inakupa raha. Si unaona hawa wote wanacheka hawa. Madini haya wanacheka.
Raha.
Huyu mmoja rangi ya kisamvu. Wewe njoo wewe rangi ya kisamvu. Unaona hata kichwa chake si unakiona kilivyo? Kibichwa gobali, udumba muogo utegugwe. Vichwa kama vile vinaitwa. Huyu kameramani angekizumu tungekielezea vizuri. Kibichwa gobali, udumba muogo utegugwe. Vichwa kama vile ndo vinaitwa hivyo. Asante.
Usiondoke ngoja. Nataka kuzungumza na Pasi Milioni tumalize hapa. Ukiachana na pira senene, pira kumbi kumbi zinapigwa pasi ngapi hapa ndani?
Tuangalia game tough, game nzuri, lakini pasi na shaka na yote uwanja wenyewe ni rafiki.
Tutakutana baadaye, tutajua pasi ziko ngapi. Hauwezi ukazitaja hivi wakati bado hujaona kikosi kiko vipi na mpira utachezwaje. Kwa hiyo pira letu target yetu ni kupiga pira senene, baadaye tutafikiri tutaonana. Pira senene, pasi Zuchu hiyo, pasi na shaka ina yote. Nachoambia tuna Simba dua kila kitu. Mungu ndo anajua ya baadaye, lakini target yetu Simba Sports ni kupata pointi 3. Kandaziwa alama zetu 9. Hiyo ndio kilichotuleta huku tu basi. Yote kwa yote Mungu ndo anajua, lakini nategemea Mungu atatupa matokeo mazuri kakangu. Pasi na shaka na yote. Kakangu.
Pasi Zuchu inapigwaje?
Pasi Zuchu ni pasi burudani, yani unaangalia huku unafanya kama kuchezesha kichwa namna, yani una pressure na yote. Una enjoy, unajua watu kakangu.
Sawa. Mimi nashukuru sana sana Mzaramo, naomba nitajie tena kile kichwa.
Akibichwa gobali udumba muogo utegugwe.
Sawa, asante.
Neno la Kizaramo hili.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba. Nimezungumza hapa na Pasi Milioni pamoja na Mzaramo wa Simba. Pia umesikia namna ambavyo wanajinasibu kuelekea mchezo wa leo hapa ndani Kagera dhidi ya Simba, mchezo ambao unapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Panapo majaliwa watashuhudia mchezo huo na tutajua nani anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu pindi mchezo unapokwenda kutamatika. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na hawa ni wadau ambao wamejitokeza mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Simba na Kagera. Kaitaba tupo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.